Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Love Bite, tunakutana tena darasani. Na leo darasani kuna kitu ambacho nimekuandalia kwa wale wote ambao wanapataga basi maumivu ya mapenzi. Leo nitakufundisha basi ni jinsi gani uweze kuepukana na maumivu ya mapenzi. Sometimes maumivu ya mapenzi tunajitafutia sisi wenyewe, tunatafuta njia za kutuumiza wakati tunajua kabisa tuko kwenye mahusiano, na kuna baadhi ya vitu ukivifanya automatic utaumia na itakusababishia basi kuwa unabadilisha wapenzi au uwe uchukie mapenzi kabisa. Kwa hiyo leo nitakuelekeza ni namna gani ambavyo unaweza kuepuka na maumivu ya mapenzi. My Choice bado inaendelea kukusisitiza wewe ambaye unatafuta chaguo lako. Kwa hiyo endelea kututumia vigezo vyako, jina lako, sehemu uliopo, unahitaji mwanamke ama mwanaume wa namna gani. Pia naomba usisahau kuweka nambari zako za simu ili isije kuwa process ndefu kuanza kukutafuta, maana watu ni wengi, kwa hiyo tutashindwa kujua basi huyu ni nani. Kwa hiyo ukituma taarifa zako, weka nambari zako za simu. Kwa wale watu ambao mnauliza vipi kuhusiana na group la WhatsApp, ni hivi, WhatsApp sina group lolote kwa sababu watu ni wengi na kila mtu ana shida yake ya private. Kwa hiyo hatuwezi kuweka kwenye group, na kama tunavyojua kwenye group kuna watu wa design tofauti, kila mtu ana akili yake na kila mtu ana ufahamu wake. Kwa hiyo in case una shida yako private, unaweza ukanicheki mimi kupitia nambari zangu za simu na tunaweza tukasaidiana kulingana na taratibu ambazo zilizopo. Video bado zinaendelea kupatikana kutokana na utaratibu wa kulipia, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji video za mazoezi zipo, na mafuta gani basi ili aweze kuyatumia nayo yapo. Kwa wale wote ambao mlikuwa mnaulizia T-Power Poda, tukawaambia kwamba imeisha. Sasa hivi T-Power Poda mzigo umeshaingia. Kwa hiyo fanya kuchangamkia nambari zako za simu ambazo zina drop kwenye screen yako ili uweze kuenjoy maisha ya Love Bite ukiwa umewashikilia vema kampuni ya T-Power Poda. Twende zetu darasani. Kama nilivyokuambia hapo awali, kuna namna ambavyo maumivu ya mapenzi tunaweza tukayaepuka. Sometimes sisi wenyewe wapenzi, ama tupo ndani ya ndoa, tupo ndani ya mahusiano, kuna vitu ambavyo tunavifanya mwisho wa siku vinatugharimu na tunaweza tukaumia kabisa. Na vitu hivi unaweza ukaviona ni vidogo sana kwako wewe, lakini vina hatari kubwa sana kukuweka rehani na mapenzi, na mwisho wa siku ukawa basi unabadilisha pea ya wanawake. Basi vitu hivi ni vipi? Hivi hapa ambavyo nitakwenda kukutajia. Jinsi ya kuepuka maumivu ya mapenzi. Cha kwanza, acha kwenda kwa mpenzi wako bila taarifa. Yaani acha kwenda kumtembelea mpenzi wako pasipo kutoa taarifa. Kama tunavyojua, taarifa ni muhimu sana ili basi kuhakikisha unajiwekea usalama. Ukifika sehemu utakuwa willing, utakuwa uko free kabisa kufanya kitu chochote. Kwa wale wote ambao mnaendaga sehemu za wapenzi wenu nyumbani ama makazini pasipokuwa na kutoa taarifa yoyote kwamba siku fulani nitakuja, unataka kufanya surprise. Sometimes inaweza ikaa kugharimu sana kutokana na nini? Labda kazini ana marafiki zake wa jinsia tofauti na yeye, wamezoea basi kutaniana, ama mwingine labda kwenye message na watu wake ambao wanataniana, labda wanataniana katika masuala ya kiuchumba, lakini hawako katika relation. Ni mambo ya kawaida katika maisha ya kawaida. Lakini wewe unapoenda pasipo kumpa taarifa, huenda kuna vitu vyake labda hajavifuta, huenda labda kuna vitu vyake alikuwa anavifanya mwenyewe, wewe ulikuwa upaswi kuvijua, labda huenda akawa yupo na watu ambao wewe hupendi au watu kukutana nao. Kwa hiyo itakugharimu na utapata maumivu. Kwa hiyo toa taarifa kabla ya kwenda kazini kwa mpenzi wako ama kabla ya kwenda nyumbani kwa mpenzi wako. Unaweza ukaenda bila taarifa ukakutana na mwanaume mwingine ama mwanamke mwingine, pia ikaja kuwa shida kwako. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kuepuka nacho ili kuhakikisha unakuwa safe haupati maumivu ya mapenzi, epuka kupekua simu ya mpenzi wako pasipo yeye kukupa mwenyewe kwa ridhaa yake. Hapa watu wengi sana wameweza kukutana na hiki kitu. Utakuta umeenda labda kwa mpenzi wako, labda ametoka kutafuta, ameenda kutafuta chakula, ama kuna shughuli ameenda kuifanya, ama kuna marafiki zake ambao anaongea nao, ama kuna shughuli nyingine anaifanya. Kwa hiyo mwanamke ama mwanaume anashika simu ya mpenzi wake na kuanza kupekua. My dear, Kuchukua simu ya mtu pasipo kumtaarifu mwenyewe au bila yeye mwenyewe kukupa, ni lazima tu kuna kitu kitakuumiza wewe, na kikikuumiza unaweza ukadestroy mahusiano yako na unaweza ukachukia mahusiano maisha yako yote na usiwapende wanawake ama wanaume. Kwa hiyo ni vyema kama unataka simu ya mtu muombe, kama kuna vitu vyake anahisi wewe huvipendi ama si vyema kukuonyeshea wewe mpenzi wake, ataviweka private ili wewe uendelee kufanya kile kitu ambacho unahitaji kukifanya. Na kitu kingine, kama unaomba simu ya mpenzi wako, labda naomba simu, lazima mtu akuulize unataka kufanyia nini. Wengine hawana desturi ya kuuliza labda unataka kufanyia nini, labda anataka kuangalia picha. Nenda sehemu ya picha kaangalie, umelizika, mrudishie simu yake. Acha kwenda sehemu zingine ambazo haujaomba, maana itakugharimu sana, utajiumiza na wewe utajiweka rehani, utamchukia wewe mpenzi wako, wakati ni vitu vidogo tu ambavyo vinaweza vikatengenezeka. Kwa hiyo hizo ndio mbinu ambazo zinaweza kukufanya ukaepukana na matatizo na maumivu ya mapenzi. Lakini kitu kingine, acha kumfuatilia mpenzi wako kwenye akaunti za social media, hususan kwenye swala zima la comment. Tutambue kwamba wapenzi wengi wameshaachana na wengine wamepata maumivu kutokana na wao kuwa na tabia ya kufuatiliana kwenye page za social media. Labda mtu anamfuatilia mpenzi wake Instagram, anamfuatilia Facebook, anamfuatilia Twitter, kote anaangalia comment zinasemaje. Kwenye comment kila mtu anakuwa na uelewa wake na kila mtu anakuwa na ufahamu wake. Na kwenye comment fahamu kwamba huwezi ukamzuia mtu kucomment kile ambacho anachokitaka. Bando ni la kwake, simu ni ya kwake. Kwa hiyo ana uwezo wa kuandika kitu chochote anachojisikia. Kwa hiyo wewe unapokuwa busy sana kumfuatilia mpenzi wako wakati wa kwenye comment, huenda akawa na marafiki zake labda alisoma nao, ana marafiki zake kazini, wanataniana mpaka kwenye comment, ni lazima tu utaumia. Kwa hiyo epuka kumfuatilia katika akaunti zake za social media, labda ameposti kitu gani, ameandika nini. Sometimes mtu ameamka zake amejisikia kuandika comment, labda sijisikii, labda mahusiano hayana faida yoyote, ni ameandika, na wewe unaweza kumtafsiri vingine. Kwa maana gani? Tunataka kutambua si kila kitu ambacho mtu anaandika labda kwenye status WhatsApp, anaandika Facebook, anaandika labda Instagram, katika swala zima la kuposti labda picha na caption yake akaweka pale, wewe utamtafsiri vile ambavyo wewe unavyojua. Kwa hiyo mara nyingi sana tunaweza tukaepuka maumivu kwa sababu huwezi ukampangia mtu kitu gani cha kukiposti, kipi aandike. Mtu anaandika kulingana na feelings zake zinamwambia aandike nini, mind yake inahitaji kitu gani kwa wakati huo. Kwa hiyo epuka kumfuatilia mpenzi wako sana katika akaunti za social media. Labda awe mke wako, hapo unaweza ukamfuatilia kwamba amefanya nini kwa wakati gani, na je, kile kitu ambacho amekifanya ni mazingira yake ya kazi ama yule mtu ambaye anataniana naye wewe unamjua. Hivyo utaweza kuwa safe na maumivu ya mapenzi. Lakini kitu kingine, epuka kumweka mpenzi wako, kumwanika, yani kumposti mara kwa mara. Tutambue kitu kimoja, anayefurahia mahusiano ni wewe na huyo mtu ambaye uko kwenye mahusiano naye. Si kila mtu anapenda jinsi mnavyoishi katika mahusiano yenu, si kila mtu anapenda furaha yenu ambayo mko nayo kwenye mahusiano. Kwa hiyo tambua mahusiano ambayo uko nayo, anayepata furaha zaidi ya hayo mahusiano ni wewe na huyo mwenza wako. Usitegemee mtu mwingine atakuwa anafurahi kulingana na nyinyi mnavyoishi kwenye mahusiano. Wengi wanakuwa na furaha za mdomoni, lakini moyoni hawana kile ambacho kinaashiria hapa mdomoni kinachotoka. Kwa hiyo unapomposti huyo mpenzi wako, kama magazeti leo umemposti huku, kesho umemposti huku, tambua kuna watu wako kwa ajili ya kuharibu mahusiano ya watu. Na tutambue kwamba mtu ukiwa unamposti sana mpenzi wako, unamposti, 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 ni lazima tu atatokea mtu akumchallenge mpenzi wako. Mwisho wa siku inaweza kukugharimu kwako ukapata maumivu ya mapenzi. Na alafu mwingine, muda mwingine tena mpenzi ukiwa unamposti sana mtandaoni, unamposti, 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 kuna namna mtu anaweza kawa anabadilika katika swala zima la kitabia. Kwa hiyo naomba kama basi unamposti mpenzi wako, isiwe kwa mara nyingi ama ukawa mfululizo basi unamposti, unamposti asubuhi, unamposti mchana, unamposti. Kuna wengine wamekaa wanaangalia, yes, mnajifanya mnapostiana, mnapendana, kwa hiyo wanakuja kuingilia kati ili mradi tu kuja kukuumiza. Na tutambue kwamba vishawishi, muda mwingine mtu anashindwa kuvihendo, anaingia katika vile vishawishi. Kwa hiyo epuka kumwanika mpenzi wako kama ubao wa matangazo, maana si kila mtu anafurahia yale mahusiano yenu. Lakini pia kitu kingine, epuka kumwekea mitego mpenzi wako. Jamani, hapa watu wengi sana wamefail katika hili swala. Kwa nini? Utakuta watu wako kwenye mahusiano, yes, wameanzisha mahusiano yao, wanaishi vizuri.
Katika mazungumzo ya kawaida kati ya wapenzi, labda wanaongea stori zao za kawaida, baby mimi nakupenda, tutoke out, ni vitu vya kawaida. Tatizo linakuja wapi? Tatizo linakuja pale mwanamke ama mwanaume anapotaka basi ajiaminishe kwa upande mwingine kwamba hivi huyu jamaa ananipenda kweli ama huyu mwanamke ananipenda kweli. Anatumia marafiki zake, aidha marafiki zake wa kike ama wa kiume, ama anatumia ndugu zake, labda mtoto wa mjomba, wa shangazi, ama anaweza akatumia hata jamaa zake hao wa karibu, hebu tumtest ili tuone kwamba kweli ananipenda. Jamani, kumwekea mtu mitego, kumwekea mtu vishawishi, kuna siku atashindwa kuvihendo. Mara ya kwanza umemtumia jamaa, hebu mjaribu kumtongoza, akamchomolea. Mwingine vile ambavyo unamtuma wewe akamtongoze, kuna namna basi mwingine utakuta anampenda yule mwanamke, ama mwingine anamtongoza kama umemtuma. Mwisho wa siku anaingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo unaweza ukawa unajutia mahusiano, ukawa unapata maumivu kila kukicha. Ameenda kumwekea mitego, ameingia kwenye line. Haujaachwa bado, haujapata maumivu ya mapenzi huku ukiwa tayari unamhitaji mwanamke ama unampenda mwanamke. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana kumwekea mitego basi mpenzi wako eti kwamba kujiaminisha ananipenda. Kama mmeriziana, mko ndani ya mahusiano, haina maana ya kumwekea basi hivi mitego mingine ili basi ujue kama anakupenda, kumtumia watu, epuka na iko kitu. Kitu kingine, epuka maneno, kuletewa maneno unapokea, unaletewa maneno unapokea. Hapo ni lazima utaingia katika swala zima la kupata maumivu ya mapenzi na ukachukia mapenzi kwa namna moja ama nyingine. Na epuka kuweka watu wa kukuletea maneno kwamba yes, mpenzi wako leo ametoka, ameenda sehemu fulani. Jamaa yako leo nimemuona yuko na mpenzi wako. Kumbe sometimes sio kweli, labda wanakuletea maneno mpenzi wako hayupo katika hilo eneo. Na wewe ambaye unaletewa maneno labda leo nimemuona Mwajuma yuko sehemu fulani, unalihifadhi. Kesho utaambiwa yani huyu mwanamke wako anazurura mtaa mzima na umaliza yeye, umeliweka hapa. Kesho kutwa utaambiwa.